Mnamo mwaka 1996 alizaliwa Bibi Sarah Michael Kitinga. Sarah Michael Kitinga maarufu kama Phina TZ. Phina TZ ni msanii wa Bongo Flava ambaye ni public figure na msanii ambaye anajulikana sana na ana trend sana ukizingatia hasa katika kipindi hiki ambako anatoa hit song. Bwana Phina TZ amezaliwa hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, tunasema all the way from East Africa. Bwana Phina TZ pia amebobea na pia ana talent ya kupiga kinanda pamoja na gita, lakini pia Phina TZ ni mzalishaji wa muziki, pia Phina TZ ni mwandishi, pia ni artist, inamaanisha kwamba ni singer au inamaanisha kwamba ni mwimbaji wa Bongo Flava. Phina TZ alikuja na hit song na pia alitrend na wimbo wake wa Upo Nyonyo, Sisi ni Wale, Manu, pia mpaka muda huu ana trend na nyimbo yake ya TTT ambayo inafanya vizuri sana huko town YouTube bwana, vitu vingine kama hivyo. Phina TZ bwana, lakini haya sio ambayo yamenileta sana sana. Lililonileta zaidi ni kuhusu muonekano wa Phina TZ katika swala la mavazi au katika swala la kujistiri mwili. You know, Phina TZ ni mmoja kati ya wasanii wa kike wachache sana ambao ni public figure sawa, lakini Phina TZ hayuko vizuri kwenye swala la kuvaa. Bwana Phina TZ anapenda sana kuvaa nusu uchi. Ukitaka kuzingatia kwenye challenge zake za TikTok, ukitaka kuangalia na baadhi ya picha zake za location, ukitaka kuzingatia na baadhi ya video zake anazozitoa, bwana Phina TZ kuhusu swala la kustiri mwili, she's not among of girls ambao wako vizuri kwenye kustiri mwili kama walivyo wasanii wengine baadhi japo. Lakini Phina TZ ni kweli kwamba ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa kizazi kipya sawa, lakini she is too much. Phina TZ bwana, swala la kustiri mwili hayuko vizuri, na ninahisi kama hili swala ni linampelekea au tunamchukulia wengi sisi kama mashabiki zake kwenye mtazamo ambao ni hasi. E bwana, inaweza nikawa yuko wrong au inaweza nikawa nipo sahihi kwa namna moja au nyingine. Acha comment yako hapo uniambie kwamba mimi naenda wrong au niko right kuhusu kumchukulia kumtazamo wangu juu ya Sarafina au huyu Phina TZ. Bwana, maoni yako ni muhimu sana, tushirikiane katika hili. Sisi ndio mashabiki ambao tunaweza tukawapatia kura wasanii wetu wa ndani na wa nje pia, au hawa wasanii ambao ni favorites kwenye hiki kizazi cha Bongo Flava, kwenye hii industry ya muziki wa Bongo Flava. Bwana, comment yako ni muhimu sana. Acha comment yako, subscribe, like, share na vitu vingine kama hivyo. Bwana, usichoke kuungana nami. Ulikuwa nami favorite reporter, mwanahabari wa jamii, the king of updates. Nashukuru sana.